Ni William Samoei Ruto akifurushwa kisiasa. Utasema amekuwa kuonjaonja vyama bila kuridhishwa na ladha yake. Mwaka wa 92 mlo ulikuwa jogoo ndio, lakini ladha haikumpendeza. Mwaka 2007 akaamua kuonja chungwa, lakini pengine ladha iligeuka na kuwa limau. Mwaka 2011 akatafuta kitulizo cha maziwa kupitia chama cha UDM, maziwa yakaganda na akasalia kufungiwa nje. Na mwaka wa uchaguzi ukiungali mbichi, tunauliza Mheshimiwa Ruto amemea pembe?
Na moshi mweupe nafikiri mshauona sasa.
Ni chama ambacho kinazinduliwa sasa. Wao wanasema ni United Republican Party, lakini wapinzani wameanza utani, wanasema ni United Ruto Party na wengine ni ukiona Ruto potea. Kuundwa kwa chama hiki cha URP kunaibua maswali mengi iwapo Ruto bado ni ngangari kwa kupanga mikakati ya siasa au anacheza karata ya pata potea.
Hakuna strategy hapo. Jambo ni ya kwamba Bwana William Ruto anatafuta gari yenye atatumia kwa kinyang'anyiro ya mwaka wa 2012.
William Ruto is, in a way, if he's not careful, running out of tact, running out of options, and running out of time.
Wafuasi wake wa kisiasa wanasema hatua ya Ruto ya kuunda chama chake sio jambo geni. Raila Odinga, asimu wake ambaye alikuwa mwandani wake, amekuwa kuhamahama chama baada ya kingine. Rais Mwai Kibaki naye aliabiri kwa gari ya chama cha PNU, chama kilichoundwa miezi miwili kabla uchaguzi wa mwaka 2007. Je, Ruto anafuata nyayo tu au atakuwa na ushawishi wa kukiweka katika mizani ya juu chama cha URP kama ilivyo Raila Odinga na Rais Kibaki?
Hivyo hapo sioni kuwa atakuwa na pingamizi lolote.
Is the key to heaven. I'll opt for hell.
Tayari alikuwa ameanza kupata uungwaji mkono katika chama cha UDM, hasa katika eneo analotoka, mkoa wa Bonde la Ufa, huku mara kwa mara jamii yake ikimtawaza kama mfalme na wamekuwa wakimtarajia kutoa mwelekeo, lakini wachanganuzi wanasema linalotizamwa hapa ni iwapo ataweza kuishawishi ngome yake kujiunga na chama hiki kipya.
Yeye ndiyo ana ufunguo wa Rift Valley. Bure bure.
Watu yote ya Kalenjin wako kwa mfuko ya mtu namna hii, anatoa anaangalia, alafu narudisha.
Utapata ya kwamba huyu Bwana William Ruto ana ile ambishi ya kwamba mpaka kuwe mstari ya mbele katika siasa ya Kenya, na kwa hivyo akienda kwa chama yoyote anataka akuwe ni mwenye anasikika, ama anataka wale wenye wako katika usukani wakuwe karagosi wake.
We can say that he's a political hybrid of three things. One, a lion; two, a fox; and three, an antelope. Because he's brave, he's a schemer, and he's fast and swift.
Na kutupwa nje kwa William Ruto na chama cha UDM kumetizamwa kama ushindi kwa chama cha ODM. Hata wafuasi wa Ruto hawajaweka siri, wanasema masaibu yao ndani ya UDM yalichochewa kisiasa na nani mwingine kama si mshirika wa mkuu ODM.
Kuna watu ambao sio wanachama wa UDM ambao wana nia ya kuendeleza maneno yao katika chama cha UDM, labda kwa kuweka maofisa ama watu wengine ambao wao wenyewe wangependelea.
Hata hivyo, wachanganuzi wanasema Ruto hatimaye atakuwa na ushawishi pale muungano wa G7 unapotajwa, kwani yeye pia kama Uhuru Kenyatta wa KANU na Kalonzo Musyoka wa Wiper Democratic Party ataweza kuweka mezani chama chake.
Jua kwamba humu nchini chama ni chombo. Ni chombo ambacho kila mwanasiasa aliye ndiye kigongo wa kabila fulani huweza kuwasheheneza wananchi kutoka kwa kabila lake katika hicho chombo.
Maisha yake hajawahi kuongoza chama, na sasa ndio tunaona ama yeye mwenyewe anaona ya kwamba kuongoza chama sio jambo rahisi. Hauwezi kuja tu uchukue chama na ulete wafuasi wako na uweze kuwatia kando wale wenye uliowapata nyumbani. Na kwa hivyo sasa ndio tutajua, je, huyu bwana William Ruto anaweza kuongoza?
Changamoto kubwa inayomkabili Ruto kwa sasa, ingawa shauku ya kutokuwa na chama imekwisha, ni kwamba umaarufu wake kulingana na kura za maoni upo tu katika mkoa wa Rift Valley. Je, atafaulu kushawishi maeneo ya nje kuimba wimbo wa chama cha Pembe? Na je, wanachama wa chama cha URP ni kina nani? Wana ushawishi wowote katika maeneo ya kaunti 47?
Je, hii United Republican Party itakuwa gari mwafaka kwa bwana William Ruto kuweza kukua na umaarufu ya kumweka mstari wa mbele katika kinyang'anyiro ya mwaka wa 2012?
We can say that Ruto is a political coin. One, that William Ruto is a pastor. He can win the confidence of everyone or most people once he takes to the agora and speaks matters spiritual. And we have seen it even during the referendum times. When he brings this spiritual and Christian smart side of him, you can think that he's a new disciple of Christ. But then there's the other political side, where he's a smart strategist and aggressive politician.
Muungano wa G7 uliohusishwa na William Ruto kwa sasa hatima yake haijulikani, kwani Uhuru Kenyatta anasema debeni anaelekea, Kalonzo Musyoka vivyo hivyo, pamoja na Profesa George Saitoti, licha ya kubuniwa kwa jahazi jipya PNU Alliance.
Kama we ni mwanasiasa mwenye anataka akuwe mstari ya mbele, basi mpaka ukuwe na chama yako. William Ruto hajawahi kuwa na chama yake.
Wachanganuzi wanasema Ruto ana mengi ya kutatua kisiasa na hata kisheria, kwani ile kesi ya ICC uamuzi wake unasubiriwa. Ni uamuzi ambao aidha utamjenga kisiasa au kukatiza safari hii yake aliyoanzisha mapema.
Ruto remains in the political armpits of Raila Odinga.
Ametoka mbali
Mimi ni mheshimiwa, usimuite nani.
na safari bado ni mbali kwake. William Samoei Ruto, kuna uwezekano akasalia kama mwanasiasa wa kusema mwingine tosha. Purity Mwambia, makala ya Kinyang'anyiro, mwaka 2012.
It's most unfortunate.